Ni kwa kucheza na kupata ushindi mbele ya Simba. Kwa hivi sasa ligi ilivyo, kila mtu anacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha ratiba. Kila timu inacheza kwa malengo na hivyo inafanya round ya pili hii kuwa na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi tuna introduce kampeni yetu rasmi. Katika mechi yetu dhidi ya Coast tunaanza kampeni ya kutafuta alama 30 katika michezo 10 ambayo imesalia.
Katika michezo dhidi ya Coastal Union, na mchezo mmoja tu, wengine ni sare sare. Pengine Coastal Union hawapi pressure kutokana na jinsi ambavyo mmetoka kusare na Azam, kuna wakati mgumu tena nao.
Na wengine wanasema kwamba hivi sasa udugu umekufa.
Hatujawahi kuwa na udugu na Coast, labda jezi zinafanana wote nyekundu na nyeupe, lakini Coast anabaki kuwa Coast na Simba tunabaki kuwa Simba Sports. Ni mechi ngumu, labda tena narudia tena hii kwa mara ya tatu. Ni mechi ngumu, ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Sio ngumu kwa sababu ya historia, ni ngumu kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Raundi ya kwanza pamoja na kwamba alikuwa bado anajitafuta, lakini alifanikiwa kupata mabao mawili mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi hii ambayo tayari ameshazoeana, tayari vijana wake ama wachezaji wake wameshakaa zaidi ya miezi 6 pamoja, maana yake wanakwenda kuzalisha mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima kila mtu atambue ya kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu pale Arusha dhidi ya Coast, lakini sisi tunayo imani na matumaini makubwa ya kupata ushindi dhidi ya Coast tarehe 1 mwezi wa 3.
Azam na kuna baadhi ya wachezaji wao wamepata majeraha, Sheikh Fondoh Malone na wengineo. Hali ilivyo sasa kwa wachezaji hao, bado wana majeraha ama nini ambacho watabibu wa klabu ya Simba wamezungumza?
Ya Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Pinpin Camara alimaliza mchezo lakini hakuwa sawa sawa sana. Wote wamefanyiwa vipimo na tuna majibu. Hata hapa daktari hayupo mazoezini, yuko hospitalini huko kwa ajili ya kushughulikia vipimo, na kama kuna madhara makubwa ameyapata Che Malone Fondoh, basi aanze matibabu kwa mara moja. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto, wote wako timamu na leo wamerejea katika uwanja wa mazoezi na kila mchezaji yuko tayari kwa safari ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Abasi Elisabri ni afisa habari wa Coastal Union, alinukuliwa leo akizungumza kwamba anawatamani kwa sababu nyuki tayari imeshaanza kutengeneza asali na wao wanaitaka kuchukua hiyo asali kutoka Simba Sports. Ni maneno ya afisa habari wa Coastal Union. Wewe pia ni afisa habari wa Simba Sports, hili unalizungumziaje
Hapo nitakiwa nijibu vipi?
kuhusiana na asali?
Amenichokoza.
Amemchokoza pia.
Ameingia kwenye mzinga,
Nadhani imetokana na msemo wako, kuna nyuki, kuna nzi. Sasa nyie mmejitambulisha kama ni nyuki, nao Coastal Union wanaitambulisha kitofauti sasa, kwa maana kumla hizo asali ambazo nyie mnatengeneza.
wanataka kuchukua asali.
Basi tutakutana kutana naye Arusha.
Hauwezi kuingia huo mtego.
Si mechi Arusha. Arusha.
Iliwahi zaidi ya siku 2 kabla mkajifua na mkapata matokeo mazuri. Nikinukuu maneno yako kwamba ni moja ya mechi ngumu na kwenda kukutana nao mbele ya Coastal Union na muda ambao mnaenda siku moja kabla, pengine hamkufikiria hili kama mlifikiria kule Ruangwa, pengine kuwahi kwenda kujifua zaidi.
Muda unatutosha huo kutoka Dar es Salaam Ijumaa tarehe 28 tutaondoka hapa asubuhi, tutafika asubuhi na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja wa Amri Abeid, na Jumamosi tarehe 1 tutaamkia uwanjani. Ni muhimu usikariri, jiografia zinatofautiana. Safari ya Dar Arusha na Dar Ruangwa ni safari mbili tofauti. Kwa hiyo tunakwenda Arusha tarehe 1, siku moja kabla mchezo, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa upande wetu.
Tutafanya mazoezi ya mwisho hapa nyumbani kwetu Mo Simba Arena. Baada ya hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Arusha kwenda kushiriki mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Semaji, alama moja alionayo mtu ambaye anaongoza ligi inawapa pressure kwa michezo iliyosalia kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Haitupi pressure, inatupa umakini zaidi, tuendelee kupambana. Zimebaki mechi 10 ambazo ndio zenye maana na thamani kubwa zaidi. Ushindi katika mechi hizo 10 zitakwenda kutuhakikishia Simba kupata ubingwa. Kwa hiyo sio muda hasa wa kuanza kuhesabu gap ni alama ngapi, gap ni alama ngapi, ni muda wa kuhesabu zile 30 pale mbele, zile mechi 10 kule mbele, unanufaika nazo vipi zote kwa pamoja ili ziweze kutimiza malengo yako. Kwa sisi focus yetu kubwa ni michezo 10 ambayo iko mbele yetu, na hesabu ziko wazi kwamba kama tunafanikiwa kupata ushindi katika michezo yote 10, maana yake mnyama anakwenda yena yena.
Wakati unazungumzia hayo, Ahmed Ally, umeangalia upande wako wewe, ukishinda mechi zako na mpinzani wako naye akishinda mechi zake, wale ambao mnakimbilia kwenye ubingwa, manake yeye anakuwa na nafasi ya kuchukua kwa sababu anakuzidi pointi moja. Hamjafikiria hilo?
Na vile vile haujafikiria kwamba katika mechi zake kuna mechi zetu na katika mechi zetu kuna mechi zake. Kwa hiyo kila mtu akishinda mechi yake, maana yake sisi kampeni yetu ni kushinda mechi zetu. Kwa hiyo tukishinda mechi zetu, maana yake tunashinda na mechi yake na mnyama anafanikiwa malengo yake.
Uogopi?
Wewe hii Simba Sports wewe.
Semaji, mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Yanga ni mchezo ambao
Tutauzungumzia kuanzia tarehe 1 kwenda mpaka tarehe 8. Kwa sasa ni Coastal Union, usiruke kijiji.
Sawa.
Asante.
Bana, vipi semaji, lakini pointi 2 dhidi ya Azam zikadondoka.
Tushazungumzia hiyo, haukuwepo?
Watu kweli kweli, ndio nimefika muda sio.
Yani haukuwepo ile siku tarehe.
Inawezekana labda nataka kujua nzi itaendelea kuwepo, nzi na nyuki na nini?
Watu kweli kweli Azam.
Yani turudie.
Kwa uchache.
Hiyo neno tu, nzi na nyuki.
Ahmed, semaji, mimi na swali langu la mwisho niliambiwa nikuulize kuhusu Njegere.
Achana na muone ule.
Ah, bana Ahmed, hebu tuambie kuna siri gani?
Achana na muone ule. Maswali nadhani yameisha eh?
Jibu la mwisho Njegere.
Achana, sio swali la mpira. Swala la mapishi.
Hiyo nitakutafuta vizuri.
Bana muhimu sana pale.